Mlima yenye Rigathi Gachagua amelima President William Samoei Ruto leo. Advisor President William Samoei Ruto lazima atavutwa kazi.
Kasongo, mimi nitapambana na wewe, na hapana jificha kwa Uhuru Kenyatta.
Uwanja wake kaingia.
Wewe ulikuwa unanidharau mimi, ati unaita mimi mkabila, ati unasema mimi bado soma. Mimi nimekukimbiza wewe, unalia kama panya imeshikwa na mtego.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu jamaa usiku na mchana. Na kitu funny, Ruto hawezi jibu Gachagua. Hawezi. Akijaribu hivi anatolewa suruali kwa soko.
Kukimbiza wewe, unalia kama panya imeshikwa na mtego. Ulikuwa unaingilia mimi, ati unasema mimi ni mkabila nakaanga mlimani peke yake. Mimi nilikaa mlimani mwaka 2 nikiunganisha mlima. Kazi ya mlima nimemaliza. Sasa nimeingia Narok, nimekufukuza Narok.
Oh, yeah.
Kuna kamzee kengine niliona kamejifungia kwa nyumba, kalikuwa kanasema, "Hey, we Riggy G, tupatie heshima. Sijui nini, sijui nini." We mzee, wacha tukwambie, wacha hiyo upuzi uko nayo. Kwa siasa, heshima hupatiwa umbwa kwa sababu haivaangi suruali.
Uwanja wake
KenGen Kasongo, ulisema ukiwa rais, hao vijana na wasichana ya Naivasha watapewa ajira katika KenGen kuliko uwapatie hii watu ya Naivasha. Umeenda Eldoret, umechukua watu ya jamii yako, umejaza hapa KenGen.
Haki Riggy G, si hata upumzike siku 2, wapumue.
Waje pa vitu viletu. Mama yangu, game over.
Haki Kenya.
Wake kaingia sasa.
Usikosane na watu wawili.
Kazi ipo.
Riggy G na Komanda Pastor Ng'ang'a. Hawa wawili hata usiku hawezi kuacha.
Gachagua as the biggest comedian that Kenyans will watch every night.
Mdomo mrefu, mambo mingi, lakini kura hakuna. Pale Garissa Township aliletea Ruto 7,000 peke yake.
Kwa siasa, heshima ndio inapatiangwa umbwa kwa sababu haivaangi suruali. Lakini kwa sababu unavaa na we ni mwanadamu, we jikaze kama Riggy G. Hii mnasema hapa, kwani mkae comfort zone, hata we mwenyewe usaidii mwenye unatetea, we mwenyewe usaidii mwenye unatetea. Riggy G anaamka asubuhi, anajituma, anaenda kwa zile kaunti zingine. Hata Riggy G ni maisha yake yenyewe ana risk. Riggy G amefanya mboka, bro. Nini wewe unakuja kutuambia hapa? Alafu wewe kazi yako ni kuamka upatiwe. Wewe heshima patiwa na bibi yako na watoto wako.
Imefikia hapa.
Hello.
Ile divorce inafanywa na hawa wajumbe wa UDA wa Murima, it is turning to be very messy. Eh? Huyu ni Kagombe amesema hata hataki kuona hizo portraits hapo kwa ofisi yake. Nakwambia ni mbaya. Huwezi amini mazee, lakini ni kubaya. Ni kubaya. Gatundu South MP amesema hataki kuona hizo portraits, amezitoa.
Wiki ijao ninaenda kwa Kipsigis, Emurua Dikirr, nitafukuza wewe kwa Kipsigis. Wewe Kasongo, ulikuwa ukinifukuza hunijui mimi vizuri. Ulikuwa hunijui mimi.
Mimi nilikuwa na nyamaza, anajifanya mjinga, ukafikiria mimi ni mtu tu ya kawaida. Huyu ulifukuza ndio atakuja kutoa wewe kiti ya rais uende nyumbani.
Wamesema Gachagua kichwa imeruka. Mtu yoyote ana repost ama ana share content ya chizi, unaweza jipata ndani ama umejigongesha ukuta. Amebakisha kutoa tu nguo. Hello, welcome to Kenya. Gachagua kichwa imeruka.
Kasongo, mimi nitapambana na wewe na hapana jificha kwa Uhuru Kenyatta.
Guy, anyway. Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Kwa siasa kama unagojea heshima utagoja. Amuka ujitume na uende ufanyie huyo mwingine campaign. Sasa unataka kusema Riggy G anaamuka hapa na gather almost 15 million. Wewe ni nini unakuja kutuambia eh? Ati na unasema ati kama ni Riggy G atapeperusha bendera ya upinzani, ati hata heri Ruto amalize. Kwendeni huko.
I don't buy it one minute. There seemed to be something so off with the desperation of Kagombe trying to sell the way he's now left UDA, now he's in one term. Hadi leo ati anaonyeshana video akitoa picha ya Kasongo. This is the same guy who allegedly has a whole murder case to himself. Shot somebody and died.
Jesus.
And he's walking freely selling all these shenanigans na hajakujiwa na state. Mimi nasikia kuna brief watu walipewa wa Mount Kenya wenye wako aligned to Kasongo, walipatiwa ruhusa publicly wa denounce Kasongo, wakaambia go ye there, go even join DCP and join any other party, get your seats, but at the end of the day mnajua mimi ndio master. These things have been said in public, but I'm telling you for sure, this is what was discussed. Let us not forget. Let us not forget who these people have been all these years. Hakuna venye wamepata revelation. Sasa ndio wamepata ai je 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 umse ni mbaya. Ania to election. Ai, what Ruto must.
Kasongo yeye.
Hata nyinyi hamkupatia William Ruto. Nyinyi hamkupatia William Ruto kura. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na wenye walipatia Ruto hawatampigia. Na wenye walikataa kupigia Ruto 2022 hawatampigia. Kwa hivyo nini unakuja kututisha hapa? Riggy G the man. Wacha kutuambia. Riggy G mpaka tuambie mahali tunaelekea. Riggy G hata akisema ati hataki hiyo kiti, atapatia Methu. Methu, tunaenda kwa Methu. Very fast.
Sasa jana Nimetoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo.
uwanja wake kaingia. Game ishai.
Nimeongea karibu saa 1:30. Nikakunywa maji karibu chupa 3. Nikieleza uongo ya Kasongo. Si mlisikia vile nilieleza? Sasa watu yake nilipoongea wakaanza kuhara.
Jesus.
Wakasanywa haraka haraka kwenda jibu Riggy G. DCI anajibu anakwama. Huyu kijana anavaa saa ya milioni 1. Analia. Mimi nauliza watu ya Kasongo, simunijibu ile maneno nilisema.
My Lord, I wonder.
Mimi sijui Raila alipeana watu gani kwa broad based government, but hao watu ni wajinga. Oh God, hao watu ni wajinga. Mbadi, Mbadi. Oh God. Huyu mwanaume alienda anasema ati because we are consumpting a lot of soda, that means uchumi iko sawa. So inamaanisha soda huko aga matajiri ama? Mi guy Rao mali huko akifufuka hata. Pole, pole, some of us tulifurahi ulikuwa umeenda. But you know what? At this point you better give us the better option kwa sababu hizi ni nini?
Rigathi Gachagua, sisi na wewe atulete picha Ruto akishika Raila hivi ananyonga yeye shingo kwa, hatutakubali. Tunasema hiyo ni AI.
Wacha kutupima. Ati sasa Ruto kitu kidogo anatustua nayo. Ati Ruto alisema, oh, atapeleka Raila Bondo. Ni sawa.
Design Riggy G ako na Intel inanikumbusha mkoro wangu. Huyo mama alikuwa anaenda chama, lakini akirudi anajua kila kitu kenye mmefanya. Wewe umokota nyama jikoni, wewe umokota chapati pale na niliwakataza, wewe umeenda ukacheza na nilisema watu wasitoke, na hakuwa na simu.
God have mercy.
Ilifika time kitu yote ukitaka kufanya unasikia sauti yake hapo nyuma, na kuona na kuona na kuona. Ilikuwa mbaya design. Mzae alikuwa anapiga chupa zake huko, akirudi akijifanya strong, anaambiwa najua umekunywa mbili. Ni mbaya nonsense.
Hello.
Ndugu yangu Babu Owino, unataka kuwa governor wa Nairobi. That's a good dream. Hiyo ni progress. Unataka kutoka MP sasa uende kwa governor. Hiyo ni kitu mzuri sana. Lakini kama kuna mtu anaenda kukuharibia mahesabu ni shemeji yako Rigathi Gachagua.
Game over.
Yes. Kwa sababu anaenda kusimamisha mtu wa DCP Nairobi. Gakuya anaweza kuwa ni Gakuya huyo anakuja. Na Gakuya akishasimama na DCP Nairobi, aya, ashakuharibia mahesabu. Hii ndio inaenda kuwa election ya kwanza kwako wewe Babu Owino, Kucontest kiwewe. Sasa baba yuko ODM ndio hiyo imegawanyika iko mara mbili. So hii kiti ya governor Babu Owino, vile naona mimi mwenyewe sasa, hayo ni maoni yangu, vile naona inaenda, ukitoboa utakuwa wewe ni mwanamume.
Wiki ijayo Mimi nataka kufuata Kasongo kwao nyumbani.
Sikieni hii.
Nataka kuenda kwa jamii ya Kipsigis nifukuze Kasongo huko kwa jamii ya Kipsigis, kwa sababu amekataliwa na kila mtu, hata watu yao. Wa Kipsigis ameiba mashamba yao, ameua watu yao. Wa Kipsigis wameniambia Riggy G, kuja utuokoe vile umeokoa Wakenya wengine. Wakipsigis waokolewe wasiokolewe? Wasaidiwe wasaidiwe? Wangapi wamenituma niende kwa Kipsigis nikaokoe jamii ya Kipsigis? Harambee! Harambee!
Hello.
Oh, yeah.
Jalasa ako safe kwa sababu competitor wake mkubwa Sifuna anaenda for president. So Jalasa ako safe hapo, kwa senator anaweza pata, lakini hii kiti ya governor Nairobi, unless Rigathi Gachagua asisimamishe mtu na DCP, but alishasema kabisa lazima wachukue Nairobi, lazima wao waongoze Nairobi. So there is a very big possibility Gakuya anaenda kusimama Nairobi governor na DCP, na akisimama ai atakuwa amekuharibia mahesabu sana.
Vision 2060. Kalenda hata sio yangu. I'm just making reference. Ruto will be 94 years old. Oburu will be 117 years old. Junet will be 84 years old. And Atwoli will be 101 years old.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.